Tumepokea taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya AS Vita kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao umepangwa kucheza Agasti 4 mwaka huu 2019 kati ya Yanga pamoja na AS Vita. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba huenda mchezo huo usichezwe ama mchezo huo ukahairishwa kwa sababu ambazo wamezitaja mabosi, lakini pia uongozi wa klabu ya soka ya AS Vita. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na mwingine yeyote na uweze kumfahamisha, mwambie hapa ndio sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Exclusive zote unazipata hapa na taarifa zote za awali kabisa ambazo zinakuwa zimetoka unazipata hapa na uwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Na taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya AS Vita ambayo uongozi umeitoa taarifa hiyo, na imeelezwa kwamba uongozi wa klabu ya AS Vita umesitisha mpango wa kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Yanga ambayo ilikuwa imepanga kuweza kucheza mchezo huo tarehe 4 ya mwezi wa 8 kwa mwaka huu 2019 kwenye kilele cha siku ya wananchi. Yanga ambayo ilipanga kuweza kukutana na AS Vita kwenye mchezo huo wa kirafiki. Badala yake sasa taarifa ambazo zimetufikia na mchezo huo ambao ungechezwa kwenye dimba la taifa jijini Dar es Salaam kwamba zimeeleza kuwa kutokana na kutoka kwa ratiba ya michuano ya kimataifa ambayo inasimamiwa na CAF, huku ikionyesha kuwa kati ya Agosti 9, 10 na 11 AS Vita watakwenda Kameruni kucheza na USM Delhomme na kurejea wiki moja kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano. Hivyo itakuwa ngumu kwao kuweza kucheza mchezo wa kirafiki. Hizo ni taarifa ambazo tumepenyezewa kupitia hapa Voice Kitaa TV kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya AS Vita ambao inadaiwa kwamba wamesitisha mchezo ambao ulikuwa uchezwe wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya AS Vita. Na sababu nimeshakueleza sababu za kuhairishwa ama sababu za kutokuwepo kwa mchezo huo ni kwa sababu timu hiyo itatakiwa kusafiri kwenda kuanza michuano ya CAF. Unafahamu imetoka ratiba ya mechi za awali, kwa hiyo baadhi ya timu tayari zitaanza kujiandaa kuelekea kucheza michezo hiyo. Kwa sasa itakuwa ngumu kidogo kwa ajili ya kuja kupata ama kuweza kuunganika kwa pamoja ili kuweza kunogesha siku hiyo ya kilele cha wananchi tarehe 4 ya mwezi wa 8. Sasa ngoja nikwambie, usitie shaka, takupa taarifa na ripoti yoyote kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Taarifa hizi zitakapokuwa zimetufikia basi tahakikisha tunakuletea ili uweze kufahamu ni mchezo gani sasa wataucheza Yanga kwenye siku ya wananchi ama kwenye ile siku ya kilele cha wananchi. Sisi tahakikisha tunakuletea na utafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na pengine tukashuhudia Yanga sasa ikicheza na timu nyingine ambayo pia itakuwa ni ya nje ya nchi ama itatoka nje ya Tanzania baada ya hii ambayo ilikuwa tayari imeshakwisha kupangwa. Mambo yanaonekana kabisa kwamba yameingiliana, kwa maana kwamba ratiba imeweza kuvuruga mipango yote na utaratibu ambao walikuwa wameweza kujipangia. Anyway, tusubirie kona na tutafahamu hapa hapa kwa sababu bado Yanga wapo kambini pale mkoani Morogoro, lakini pia timu nyingi bado sasa hivi zinaendelea kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia maandalizi ya michuano ya kimataifa anazungumzia kwenye CAF Champions League, na kama ambavyo nilikwambia tayari ratiba imeshatolewa. Kwa hiyo wakati wowote timu hizi zitarejea na zitaanza sasa kucheza kwenye michuano hiyo ya kimataifa kwenye michezo ya awali. Nafikiri baada ya hapo hatua nyingine itakayokuwa inafuata basi itakuwa tunakupa kadri ambavyo itakuwa zinatufikia kuhusiana na michezo hii ama kuhusiana na michuano hii ya kimataifa. Nafahamu utakuwa na maoni juu ya hili, usisite, yaandike kupitia hapo Voice Kitaa TV, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali, ila uwe umesubscribe alafu ubonyeze alama ya kengele ili uwe unaweza kupata ujumbe kwamba Voice Kitaa TV wameweka taarifa nyingine mpya na utakuwa wa kwanza kabla ya mtu mwingine yote kuweza kufahamu ama kuweza kuona taarifa hizi. Mimi nikutakie wakati ulio mwema. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.